Hello, hello. This is Abista from ABISTAR Studios. Actually, I go by MC Abista from ABISTAR Studios. Nikiwa na pesa wananiita Abi the Top, especially wasichana. Wakati niko chini kidogo wananiita Abista. Na nimefurahia sana because this is another day ambayo Mungu ametupatia. Ukitaka kupigwa picha ya baby bump shoot, ukitaka kupigwa picha ya ruracio, ukitaka kupigwa picha kwa studio, unataka kupigwa picha kwa street, kwa hotels, unataka kupigwa aina yote ya picha, maybe uko na function na unashindwa nitapigwa picha na kina nani? Kuja ABISTAR Studios Nanyuki. Na wengine wanajiuliza hii studio iko wapi? Studio yetu iko hapo karibu na Quickmart. Ukiteremka barabara ya kwenda Nanyuki Prison utapata place kunaitwa Rubis kwa mafuta, ama niseme filling station. Filling station hiyo ni kisungu mingi sana. Hebu niseme hapo kwa mafuta opposite kuna nyumba ya vioo iko hapo inaitwa Sogra Plaza. Utakuja hapo room 31, room 32, room 33 na utaweza kupata huduma zote zinahusisha mambo ya kamera. Tunafanya kazi na kampuni kama Kicheche Caterers. Kicheche Caterers unahusishwa ni kina nani hao? Hao ni watu ambao wamebobea katika mambo ya upishi, wanapika kwa ma functions, ruracio na vitu zingine kama hizo, na wanafanya kazi mzuri sana. So leo tuko na mgeni wetu Nimo Vicklin.
Yes.
Karibu sana Nimo.
Asante.
Ya, unaweza salimia watu na waambie majina yako.
Habari zenu? Mi naitwa Vicklin Wairimu, nickname Nimo. I'm a wife, I'm a mother, and I'm a business lady.
Mtu anafaa kusema my wife ama mtu anasema
Yes, I'm a wife, I'm a mother, and I'm a business lady. Iko
Ama mtu anasema I'm married.
Any can do. I'm married. Lakini I'm married iko so
Iko so deep. Anyway, that nice. Thank you sana Vicklin Wairimu ama Nimo for coming to ABISTAR Studios headquarters, and we appreciate you because of that. Na tunafurahia sana because ni the other day tulikuwa tumeenda kufanya podcast ya msichana ambaye alikuwa anafanya mambo, si kama umepatana na online, msichana ambaye anafuga mbuzi na vitu zingine kama hizo, na niona wasichana wameamua kujitoa katika ulimwengu wa biashara, na we appreciate that. And that way, by the way, we as ABISTAR Studios tumeamua kujitoa so that we can promote other young people na other hata watu wengine, si lazima ikuwe young people, so that all of us people wanaweza kujua what we are doing. So tell us what you do, na maybe you tuambie one, two or three something about that.
First of all, acha niseme thank you for hosting me here. Actually, it was just ulipost anyone, and then I was like, I'm here for the offer. It was 19th June. Thank you for inviting me here.
Okay.
I do business, mitumba business. I sell mitumba clothes, that's second hand clothes. And there's some challenges and there's a lot of profits there. I think most of the people wanakwanga zile za you are a young lady, unafanya nini kwa mutumba? What are you doing there? I think juu most of the people wako na ile mentality it's for old women ama nini. But I feel like most of us young people tunafaa tujilete kwa business. Na mostly businesses zenye ni watu hawa expect. Like venye umesema huyo wa mbuzi, a lady actually it's not easy. So mi hufanya hiyo mitumba, mi uza mostly men clothes, ladies clothes also, but ladies not that much. Ni vile sasa ukifungua bale lazima ikupee both men and ladies. So mi hufungua bales, example men, anything unique, men jeans, men sweaters, men shorts, cargo shorts, sweatpant shorts. Ladies unaweza pata leather jackets. Kwa hiyo men sweater unaweza pata mom jeans, juu hizo ndo siku hizi wasichana wanavaa. Like venye mi sasa nimevaa, this is all Nimos. Most naitanga shop yangu Nimo's Fashion House, TikTok Nimo's Fashion House, but Insta utanipata na Nimo Latiliax, Facebook Nimo Latiliax.
Okay.
Yeah.